Kila nchi wana namna yao ya kusherehekea. Kuna baadhi ya matukio ya kitaifa yanapotokea husababisha watu kuungana kwa pamoja, iwe kuhuzunika au kusherehekea. Wote tunafahamu kuwa vita za dunia zilichukua mamilioni ya maisha ya watu, iwe kwa nchi walizoshinda vita au kwa wale walioshindwa. Kwa pamoja walipata machungu na hasara za vita hizo. Ilifika wakati kila upande ulikuwa unatamani vita iishe. Siku ya tarehe 9 Mei mwaka 1945, Umoja wa Kisovieti walipata taarifa nzuri sana ya Ujerumani ya Kinazi kusalimu amri na kusaini makubaliano ya kutuliza mashambulizi. Ilikuwa taarifa njema sana kwa watu wa Urusi, kiasi kwamba baada ya kupokea tu taarifa hizo kupitia redio, hawakusubiri mpaka kukuche wapate taarifa rasmi kutoka kwa kiongozi wao Joseph Stalin. Moja kwa moja walivamia baa na sehemu za starehe na kuanza kunywa wakisherehekea. Mpaka kufikia kesho yake, wakati taarifa rasmi inatangazwa, nchi nzima ilikuwa imeishiwa vinywaji aina ya vodka. Warusi wanafahamika sana kwa kupenda vinywaji vikali, na hili lilithibitika wakati baadhi ya makampuni ya soda yalipokuwa yakianza biashara nchini humo. Vinywaji hivyo laini vilionekana kama vinywaji vya watoto. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, je, unakumbuka tukio gani ambalo lilisababisha bidhaa fulani kuisha? Ukishafanya hivyo, subscribe kisha bonyeza alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.